Na Nzengeli. Sasa hapa tukimtoa Nzengeli kwa sababu kidogo ndipo kwenye ubora Aziz Ki na Pacome kuna nini sasa?
Mnamzungumzia Pacome ambaye wanasimba mmepeleka ofa kumhitaji.
Kwa mimi sina uhakika yani. Kwa mimi Pacome baki kule kule Yanga tu. Ana uwezo gani kwa sasa hivi?
Eh?
Kwa mimi Pacome abaki kule kule Yanga tu.
Ahmed Ally miongoni mwa kauli anazungumzia na analiweka bayana, anakuambia miongoni mwa wachezaji wanaowataka pale Young Africans na anaona kabisa wanaweza kwenda kupata namba ndani ya kikosi cha Simba ni wachezaji wawili tu.
Yeah.
Akamzungumzia Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli. Wao wanachokidai kwamba kwa Max Nzengeli swala limekwisha kumalizika, ni swala la muda, ila Pacome Zouzoua bado wanamwangalia mwangalia.
Ndio maana ndugu mwandishi, mimi nimekwambia kabisa kwa timu yetu sisi ya Simba kwa sasa hivi hatuwezi tukamhitaji mtu kama Pacome.
Eh?
Kwa timu yetu ya Simba sisi kwa sasa hivi hatuwezi tukamhitaji mtu kama Pacome. Kwa kazi gani?
Zile tano zile amehusika zile.
Tano zile sio hajafungwa Simba zile.
Eh?
Sasa tano kafungwa nani?
Zile tano za mchongo tu za viongozi wale.
Eh? Zile tano za kina nani Mangu?
Za mchongo tu. Za kina Mangungu na wenzie sio za Simba zile.
Eh? Za kina nani sasa?
Mangungu na wenzie hivyo kwa mtazamo wako Simba za kufungwa tano na Yanga?
Eh? Sio, kwani ukiangalia ubora wa tano zile na kikosi cha Young Africans unadhani Simba hakustahili kufungwa zile tano?
Tukustahili kwa sababu kwa mtazamo wako wewe mwenyewe Manula alikuwa mbovu. Dakika ya mwisho golini unamkuta Manula. Wewe uone kama kuna mipango ilifanyika hapa katikati?
Inonga Baka naye?
Sasa kwa Inonga siwezi kushangaa kwa sababu Inonga ni Mkongomani, Mkongomani siku zote wazee wa mpunga.
Kwa maana hiyo Young Africans walitoa kibunda kwa.
Na tena kikubwa sana.
Eh?
Tena kikubwa sana.
Kwa alihujumu timu.
Ndo maana yake.
Eh? Na tumzungumzie labda kiwango cha Ibrahim Bacca sasa ndani ya Young Africans. Ni beki ambaye ni mzawa lakini anaonekana anafanya vizuri zaidi kuliko mabeki wote katika ardhi ya Tanzania. Unamuona anastahili kuendelea kusalia Young Africans ama anabidi atoke aende kutafuta changamoto sehemu nyingine?
Kwa Bacca kubakia kwa Yanga African kwa sasa hivi Yanga hawana mchezaji zaidi ya kwake yule. Si unaona hata alivyotoka na red card ile, si unaona mwenye matokeo yanavyoendelea. Hakuna mchezaji ambaye mwenye uwezo huku nyuma kama Ibrahim Bacca. Mimi kwa swala hili nawapa pongezi.
Eh?
Siwezi kumpinga. Kwangu mimi, lakini sijui kwa Simba wenzangu.
Wana Simba wengi wana kiu ya kumuona Faisal akitua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na wewe ni miongoni mwa watu hao.
Kwa Faisal ni mchezaji mzuri kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania. Hakuna mchezaji yoyote mzuri kwenye timu watu wakamkataa, kuanzia viongozi mpaka mashabiki.
Sasa shida, mashabiki wengi wa Young Africans wanaendelea kumwambia kwamba Faisal aendelee kuchukua pesa endapo atakapokuwa ndani ya Azam FC, kwa maana dau ambalo wanaenda kumuongezea si dau la kawaida. Sign fee ni milioni 850 na mshahara wa milioni 30 kwa mwezi. Nyinyi mnavyojiona mkiwa kama Simba na bosi wenu Mohamed Dewji, mna pesa ya kumlipa Faisal zaidi ya kile anachotaka kupewa na Lambalamba?
Pesa ipo ya kumlipa Faisal kutoka Simba kwenda Azam, ila wewe ushamwona nani adui yake anamwambia shibe?
Eh?
Wewe ushamwona nani adui yake anamwambia shibe? Wewe adui yako anamwambia njaa tu. Kwa hiyo swala hilo mimi siwezi kushangaa. Lazima Yanga tuombee sisi njaa ili kusudi apate kutuumiza vizuri.
Eh? Kwa hiyo Faisal akija pale,
Faisal akija pale Simba,
nani apumzike sasa? Namba 10 nani apumzike?
kwa pale
Apumzike Ahoua.
kwa uwezo ambao alikuwa naye Faisal, mimi naona kwa Simba atacheza au atakaa benchi.
Kwa hiyo nyinyi wana Simba mkipewa hapa Ahoua na pale Faisal, nani aanze ndani ya kikosi?
Mimi naona aanze Faisal.
Ahoua apumzike kwa.
Kwangu mimi, lakini sasa sijajua kwa Simba wenzangu kwa sababu kila mtu jue ana muonekano wake. Ila kwa mimi muonekano wangu akianza Faisal itakuwa vizuri zaidi.
Eh? Ahoua ana magoli 5, ana assist 4, amehusika ndani ya magoli 9 ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hii kweli mnasema aanze Faisal Ahoua atulie?
Unajua nini eh? Kuna muonekano Faisal kwa mimi muonekano wangu namuona na uwezo mkubwa sana kuliko ni Ahoua.
Eh? Utofauti wao uko wapi?
Utofauti wao kwa sababu Ahoua kwenye kupigaji wa pasi za mwisho au hana ubunifu. Pasi nyingi sana zinawagonga wapinzani anapopiga pasi ya mwisho, lakini kwa Faisal sina wasiwasi naye.
Kwa Faisal
Sina wasiwasi naye.
Mzungumzie Leonel Christian Ateba, wana Simba. Mlikuwa mnataraji kutoka vitu vingi sana kutoka kwake, lakini bado anaonekana hapati muda mzuri wa kuendelea kuitumikia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine labda kukosekana kwa fitness match ndio kunaweza kumfanya ile raha ambayo wana Simba mlikuwa mkiitaraji kutoka kwake inakosekana.
Unajua nini ndugu mwandishi, kwa sasa hivi pale bwana Ateba kutokana na Simba yenyewe wa kutengeneza pasi za mwisho kumfikia yeye inakuwa ngumu sana. Umeona? Kwa hiyo kwa sasa hivi atapata kipindi kigumu sana kwa mtazamo kwangu mimi.
Kwa hiyo Simba hii inapitia changamoto kwenye swala la ufungaji.
Yaani changamoto inaanzia kwenye, kwa mimi ninavyoona namba 10. Bado hatujapata namba 10 mbunifu kwa kweli, yani kwa mimi mtazamo wangu ninavyoona. Kwa sababu hata pasi inavyopigwa pasi mara nyingi sana huwa anapochukua mpira akili yake kwanza inakuwa kwenye kufunga yeye mwenyewe, sio kwenye kutengeneza. Sasa hili nalo hili ni tatizo. Kwa maana pale kwa sasa hivi akija forward yoyote pale Simba ataonekana mbovu tu.
Tuzungumzie kiwango cha Debora Fernandes Mavambo kwa kumalizia. Wana Simba mnasemaje?
Huyo bwana kwanza simuite Mavambo. Yaani utakuwa umelikosea jina. Huyo ni hatari sana.
Anaitwa nani sasa?
Unamuita kwa kutulia Mavambo.
Unamuita?
Kwa kutulia yani, kutokana na uwezo wake mkubwa lazima umuite kwa kutulia. Mavambo sio Mavambo. Unamkosea.
Kiwango chake mnasemaje wana Simba?
Mavambo kwa sasa hivi. Wewe mwenyewe unamsikia bwana, hata watoto wadogo wanamtaja Mavambo. Wewe muulize hata sasa hivi bwana Mavambo mjue, atakwambia anamjua. Ana kiwango kikubwa sana huyu jamaa. Kwa sababu baada ya kutoka Chama tumeshamsahau. Sasa hivi tunamzungumzia Mavambo. Angekuwa na uwezo hakuna mtu yote angemzungumzia.
Shida mashabiki wengi wa Yanga wa Simba wanachokisema ya kwamba huu ni muda sahihi wa Simba kuingia mawindoni kwenda kutafuta mbadala wa Mavambo, kwa sababu hamalizi dakika 90 za mchezo na pumzi ya kustahimili ndani ya dakika 90 hana. Pengine labda mnaona hii ni sahihi sasa kwa Bwana Mohamed Dewji kuingia sokoni na kwenda kutafuta sahihi nyingine.
Kwa mimi sasa mtazamo wangu Mavambo ni mchezaji mzuri na alikuwa anamaliza dakika 90 anazungumza maneno yao ni nani? Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Kwa mimi Mavambo sioni hapa atafutiwe mbadala wake. Kwa mimi hapa mtazamo wangu.
Wewe unaona ana ufiti.
Mimi namuona na ufiti kabisa pale Simba.
Ni pacha gani ambayo huwa una enjoy kuiona inachezwa ndani ya Simba? Pacha ya nani na nani?
Pale Simba kwa sasa hivi.
Yaani unaona ukiambiwa Simba anacheza afu ukaenda ukaambiwa yes, hii ndo Simba ambayo unaijua. Yupo fulani na yupo fulani. Wewe una enjoy kuiona pacha ya nani?
Yaani mimi pale Simba kwa sasa hivi na enjoy sana nikimwona Mavambo akiwepo na bwana Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Mimi wana enjoy sana, ninajua yani kwa pale hakutatokea matokeo yoyote yani ambayo mimi kufungwa.
Mlimtarajia kumuona Yusuf Kagoma ndani ya Simba Sports Club badala ya sakata lake dhidi ya Yanga?
Sisi tulitarajia yale maneno tutamkosaji. Yale alikuwa maneno tutamkosaji. Siku zote mfamaji achoki kutapatapa.
Hapo ambaye achoki kutapatapa ni nani?
Si majirani zetu hawa. Wazee wa ebo ebo.
Young Africans ndio wanaotapatapa.
Huyu atakuwa chezi, matokeo sana anacheza yule pale.
Ukikutana na nafasi labda ya kukutana na Ally Kamwe, bab, unamwambia nini?
Unasema?
Ukikutana na nafasi ya kumwambia Ally Kamwe, yani nafasi bubu bab, umekutana na Ally Kamwe.
Mimi nitamtania tu kwa vile yule mimi ni mtani wangu, lazima nimtanie. Kafungwa na bwana Azam hapo ndugu zetu.